Aiisseee! Nakuamini ninakujali. Aiisseee! Nawe nithamini tufike mbali. Aiisseee! Furaha yangu ni yako.
Bwana, napenda kuvaa. Yaani kuvaa napenda kwamba umpeleke shopping akanunue nguo nzuri. Yeah.
Mwenzangu mimi hamna jambo analotumia kwa kutumia pesa nyingi. Kweli ni matumizi tu ya kawaida.
Yupo katika michezo hii ya upatu inaitwa, lakini huwa pale inapofika tarehe za kupokea pesa mimi nakuwa sioni chochote kutoka kwake.
Mwenzangu mimi anakunywa sana pombe.
Kwa kweli sijajua kwamba ni jambo gani analotumia pesa nyingi bila mimi kujua, kwa sababu yeye yupo shule.
Sana naona kama ulevi, pombe. Pombe anapotumia inakuwa anatumia pesa nyingi, kwa hiyo nyumbani inakuwa mahitaji hayakidhi. Hilo ni tatizo kubwa kwangu.
Ishara kwamba ni anajitahidi sana kuonyesha furaha zaidi, tabasamu na kuonyesha hali fulani ya kuwa karibu sana na mimi.
Labda mfano tumegombana kwa ile swala ambalo nimemwambia labda bwana mume wangu pombe nyingi unakuwa pesa haionekana nini, najirekebisha kidogo kuacha kunywa pombe. Alafu baadaye tunaanza kuelewana.
Napenda sana kucheka.
Kama alikuwa anachelewa kurudi atarudi mapema ili kuweka mambo sawa, atakuwa mpole.
Ananibembeleza.
Ananipakata.
Mara nyingi yeye kama yeye huwa anamfuata dada yake.
Kaka yake, kwa sababu yeye ndo mtu wa karibu naye.
Mshenga wetu.
Huwa anamuuliza mama yake.
Huwa anamuuliza kaka yake.
Marafiki zake wa karibu upande wake.
Nitapenda kwenda kuishi kijijini kwao ili tukajishughulishe na mambo ya vilimo nini basi.
Mimi napenda sana tuishi Ilala hapa hapa.
Tutapenda kuishi hapa hapa Dar es Salaam kwa sababu tumeshajenga.
Kwa kweli anapenda maisha kuishi Kibaha.
Kwa sababu tumeshajenga nyumba yetu Mbagala, kwa hiyo tutaishi kule Mbagala.
Basi nitapenda kuishi nyumbani Mtwara, kwa sababu kwamba familia yangu, ndugu zangu wengi wapo kule.
Aniongezee mtaji katika biashara zangu.
Akipata nyongeza kipato chake nitamwomba tununue uwanja, tujenge nyumba na mahitaji mengine yanayohusika katika familia.
Nitamuomba anunue nyumba kwa sababu napenda tukiwa katika nyumba yetu, hata kama maisha ni mabovu, lakini tupo kwenye nyumba yetu, hatusimangwi na mtu kwa sababu nipo kwangu. Yeah.
Yaani cha kwanza kabisa ni mipango tu kwa ajili ya kujenga.
Gari.
Unapenda gari eh?
Sana.
Cha kwanza cha tuongeze nyumba ingine. Nyumba ni asset ya kudumu, tofauti labda na gari au vitu vingine. Kwa hiyo ardhi ni mali.